Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu, kwa hakika shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi twamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa kila hali. Na kadhalika sala na salamu ni za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sisi twamsalia mtume katika kila hali. Ndugu zangu, katika darasa ya jana alhamdulillah tulizungumza tukajaribu kuelezea moyo wenye chuki huwa uko namna gani, na mifano ambayo tulijaribu kuitoa ilikuwa ni mifano kutoka katika hii suratu Yusuf ya wale ndugu zake Nabii Yusuf alayhi salam. Tukazungumza tukasema, baada ya chuki yao waliokuwa nayo kwa ndugu yao iliwapelekea chuki ile mpaka wakapanga kumuua. Kisha wakaliona jambo la kumuua ndugu yao ni kubwa, wakalipunguza, wakapeleka kwenye kumtupa katika kisima, na tabaan wakamtupa katika kisima. Hapa ndipo ambapo tulikoma jana. Wamemchukua ndugu yao wamemtia ndani ya kisima. Tukabainisha kwamba mambo haya na mfano haya hayafanywi isipokuwa na mtu ambaye moyo wake umesusua, ndiye ambaye anapokuwa na chuki hata akaambiwa jambo gani huwa hataki kusikiza, yeye ataka kutekeleza zile chuki zake. Leo tutoka hapa tusonga mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, akiamua kukunusuru wewe, basi yule mwenye chuki na chuki zake, yule mwenye chuki na awe atakavyokuwa, apange maadui atakavyo, maadamu Mwenyezi Mungu amepanga kukunusuru wewe, atakunusuru min haithu la tahtasib, kwa namna ambayo wewe hukudhania kwamba Mwenyezi Mungu atakunusuru kwa namna hiyo.
Hawa ndugu zake Yusuf walipomchukua ndugu yao wakamtupa ndani ya kisima. Ukisoma katika tafsiri mbalimbali, soma katika tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi, utaona ameeleza kwamba wakati wakimtupa, kabla ya kumtupa kwanza walimvua nguo, wakamvua ile kanzu yake aliyoivaa, ili kwa maksudi kwamba akianguka ndani ya kisima awe hana hata nguo ambayo tutasema yamtetea, awe ni yeye apambane na mawe kule chini vizuri. Pili, wakachagua kisima ambacho kwa urefu wake wana uhakika Yusuf tukimtupa ndani ya kisima hichi atakufa tu. Tatu, wakamchukua Yusuf alayhi salam wakampa kamba kwa kumuonesha kwamba sisi lengo letu sio kukusukuma wewe uanguke ufe, tutakuteremsha polepole kama tunavyoteremsha ndoo ikachote maji. Ingawaja kisima katika baadhi ya riwaya kilikuwa ni kisima chenye maji. Ile kamba ilipokuwa wanamteremsha, hajafika popote, waliikata ili kusudi aanguke ndani ya kile kisima. Na hivi ndivyo namna ambavyo anayetaka kukumaliza anaweza kufanya. Mtu anaweza kukudhihirishia kwamba yeye yuwakupendelea mazuri, kumbe ndani yake anakupendelea mabaya. Na naam, walipomtupa matakwa yao na mapendekezo yao ni kwamba sasa huyu tumemmaliza sisi, tushamalizana naye, baba yetu atatupenda sisi tu. Kumbe hawajui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiamua kukunusuru pale ambapo ulikuwa wadhania kwamba hapa mimi nimeisha, Mwenyezi Mungu anaweza kukunusuru hapo. Wanapiga mfano, anasema kuna bwana mmoja alitembea, akawa katika matembezi yake, kumbe kuna adui yuwa mlenga kwa mshale amuue. Huyu yuatembea hana habari kwamba yeye yualengwa. Ghafla akakungua, akainama kujiangalia, alipokungua mguu umeumia, amekatika, yuatoka damu. Ile kuinama na ule mshale umepita, umemkosa yeye. Yani kwa hakika mwanzo aliona huku kungua mpaka kuumia ukucha, kuumia kidole kitoke damu, ilikuwa ameona lakini kumbe hajui katika hayo maumivu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yuwamnusuru na mambo mengine makubwa zaidi. Ndivyo inavyokuwa. Nenda ukamsome Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akigura kutoka Makka kwenda Madina ndani ya pango. Sote twajua kwamba Mtume na Sayyiduna Abu Bakar walipokuwa ndani ya pango, wale makafiri waliongozwa na Suraka. Na Suraka Mwenyezi Mungu alimpatia uwezo wa kuweza kujua hapa mahali, akiona ile alama ya farasi aliyopita ama alama ya ngamia, alama ya punda, alikuwa na kipaji amepewa na Mwenyezi Mungu. Akiuangalia ule mchanga pale kwenye ile alama ya ule kwato ya ule mnyama, atajua hii kwato ni ya masaa 5 yaliyopita, hii kwato ni ya jisali moja lililopita, hii kwato imepitwa na siku 4. Na sio kukwambia hivyo tu, anaweza kukwambia na sasa imefika wapi. Kwa hiyo huyu ngamia aliyopita hapa amepita siku 3 zilizopita, na hivi sasa atakuwa yuko mahali kadhaa, twendeni hapo, na mkienda mtampata kweli amefika hapo. Suraka aliposikia atakayepeleka kichwa cha Mtume sallam atapata zawadi ya ngamia 100. Na ngamia 100 hata kwa sasa sio maskini, ni utajiri. Huu wakati wetu wa leo ngamia 100 ni utajiri. Je, wakati ule ulikuwa ndio utajiri zaidi? Akaona hii mali mimi sifai kuikosa. Akaanza kuutumia ujuzi wake, pita mahali uangalia kwato, hawa wako mahali fulani, mpaka wakafika, akampata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akamwambia Mtume Muhammad, mimi bana nimetumwa nikupeleke wewe kitwa chako, kwa hiyo utaniwia radhi wewe, ni lazima turudi, siwezi kuwachangamia 100 kwa sababu yako, mimi nitakupeleka tu. Mtume sallam ikamwambia Suraka, nenda na njia zako, tuache twende na njia zetu. Suraka ikawa yuanang'ana, manake ataka zile zawadi. Mtume sallama akamwambia mara ya kwanza, yule Suraka akijaribu kusongelea Mtume, yule ngamia wake akaanza kuzama chini ya ardhi, akaanza kuingia chini. Akampigia ukelele Mtume, ya Rasul Muhammad, Muhammad, basi sikufuati tena, niombea atoke. Mtume akamwombea yule mnyama wake akatoka. Akaona lakini mali niziache? Hapana, bado akaendelea kumfuata Mtume. Mtume mara ya pili akaanza kudidimia tena chini ya ardhi, Suraka na mnyama wake, kama anavyoelezea mwenye Hamzia, thumma nadahu ba'da ma simatil khasfa wa qad yunjidu al-ghariqa nidau. Akamnadia Mtume tena mara ya tatu. Mtume akamwambia Suraka, waonaje siku utakapokuja kuvishwa wewe vikuku vya Kisra na Kaisar? Yani iko siku lile taji la mfalme wa Kisra na Kaisar utakuja kulivaa wewe, waionaje siku hiyo? Suraka akamuuliza Mtume, mimi iko siku nitakuja kuketi katika kiti kile? Kama hivi sasa mtu akwambie waonaje siku utakapokuja kuwa rais wa Amerika wewe? Suraka hakuamini. Mtume akamwambia wewe utakuja kuvaa siku moja, yaani utakuja kuwa mfalme. Suraka alirudi nyuma, lakini maisha yake ameketi waisubiri hiyo siku, na naam, ilifika na akavishwa vikuku vya Kisra na Kaisar kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia miaka kadhaa iliyopita. Si Suraka tu aliyemfuata Mtume, wako wengi waliomfuata Mtume. Wale wengine walikuwa genge. Wakafika Mtume uko ndani ya pango, wakafika wakasimama kwenye pango, waangalia, kweli Muhammad ameingia hapa ndani? Waliangalia lile pango, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saiduna Abubakar wako chini hapo. Yaani mtu hata hana haja ya kuchungulia, ajiangalie maguu yake tu, yani ngoja sasa niangalie maguu yangu. Akiinamisha uso chini kuangalia maguu, atamwona Mtume na Saidina Abubakar wako hapo chini kwenye pango. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akitaka kukunusuru wewe, hata kama uko katika wakati mgumu vipi, Mwenyezi Mungu atakunusuru tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma njiwa. Njiwa akaenda katika lile pango, wakati huo huo akataga na mayai, shameketi pale. Mwenyezi Mungu akamtuma na ankabut, buibui, akaenda na akatanda na yeye katika ule mlango wa pango. Wakati ule ule wao kiasi wafike, kuna njiwa ashataga mayai na kuna buibui pale ashajenga nyumba yake. Sasa wamefika, hawaangalii chini, wanashangazwa na huyu buibui na huyu njiwa. Baadhi wasema mimi nilipita hapa siku mbili zilizopita hakuna buibui hapa. Wanaambiana wao kwa wao, mimi nilipita juzi tu hapa hakuna buibui. Sasa wakawa wanashangaa, wanamwangalia ule buibui na kuangalia ule njiwa, wakawa waambiana hapa bila shaka hawako hawa, hawawezi kuwa hapa, walipita vipi hapa? Huyu njiwa ingekuwa hayuko, buibui. Basi imani zao zikawaambia hakuna. Pale chini Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mmoja wao akiinama tu chini kuangalia miguu yake atatuona. Mtume sallam akamuuliza Sayyidina Abubakar, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, wewe wadhania tuko wawili hapa? Hapa si tuko wawili, tuko pamoja na nani? Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu aliyazungumzia matukio haya katika Qur'an, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Mtume sallam, Mwenyezi Mungu asema ikiwa nyinyi hamwezi kumtetea mtume, sisi tulishamnusuru wakati alipokuwa katika pango, yeye na mwenzake ambaye ni Saidina Abubakar. Mtume kamwambia Saidina Abubakar, la tahzan inna Allaha ma'ana. Ule wakati mgumu kabisa, Mwenyezi Mungu anaweza kukunusuru katika wakati huo.
Wewe nenda ukamwangalie Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim watu wake walipokubaliana kwamba huyu tumtieni ndani ya moto, hakuna namna ya kunusurika na moto, moto wachoma. Lakini Mwenyezi Mungu amepanga kwamba huyu mja wangu moto hautomchoma. Qur'ani atuambia wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, tukauambia moto, wewe moto, kwa huyu Ibrahimu wetu uwe ni amani na uwe ni baridi, usimchome. Nabii Ibrahim akatupwa ndani ya moto, pale ndani ya moto akaonekaniwa hata habari hana mwenyewe, yuko ndani ya moto ameketi na raha zake, yuacheka, yuwaangalia watu tu namna hii. Sasa hali hii ndugu zangu ndiyo hali ambayo Muislamu akishikana nayo Mwenyezi Mungu anaweza kumnusuru katika matatizo yake. Wala usiseme kwamba yule Nabii Ibrahimu alinusuriwa kwenye moto kwa sababu ni nabii. Mtume Muhammad amenusuriwa kwenye pango kwa sababu ni nabii. Usiseme hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ametupigia mifano mbalimbali ya walionusuriwa na kamwe hawakuwa manabii. Mifano mbalimbali, huyu alinusuriwa alipokuwa na matatizo, huyu alinusuriwa alipokuwa na shida, huyu alinusuriwa alipokuwa na kero, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaondosha katika mitihani ile. Kwa hiyo ukishikana na Mwenyezi Mungu wakati wowote utanusuriwa. Hakuna aliyedhania kwamba Nabii Allah Yunus alayhi salam angelinusuriwa katika tumbo la tewa, na Mwenyezi Mungu akamnusuru. Hakuna aliyedhania kwamba Nabii Allah Musa alayhi salam angelinusuriwa katika kisanduku alichotupwa baharini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnusuru ndani ya maji, hakughariki. Hii ni mifano ambayo yatuonesha ndugu zanguni kwamba mwanadamu kila wakati atakiwa ashikane na Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa na mambo yako yote yaelekeze kwa Mwenyezi Mungu, mwachie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kama ambavyo kwamba yeye ndio aliyekuumba, basi Mwenyezi Mungu ndio ambaye ataweza kukunusuru katika shida na matatizo yote utakayokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna hii ndiyo namna aliyemnusuru Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, akatupwa ndani ya kisima. Lakini ulama wanasema Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril. Katika baadhi ya riwaya Mwenyezi Mungu alimtuma Jibrili, nenda ukamzuilie Nabii Yusuf alayhi salam, akaenda akamzuilia asiumie. Baadhi ya riwaya ni kwamba Mwenyezi Mungu alimjalia Yusuf aanguke ndani ya maji moja kwa moja ili kusudi asipate kuumia kama namna wao walivyotaka ndugu yao aumie. Ndugu zangu, aya za mbele zinatuambia kwamba hawa baada ya kumtupa ndugu yao kisimani walikuwa ni lazima watafute kitu cha kwenda kujitetea kwa baba yao, lakini kwenda kujitetea kwa baba yao mchana mchana ilikuwa ni matatizo. Ulama watuambia, ukiwa wewe wataka kutoa udhuru kwa mtu, yaani kuna mtu ulikuwa muna jambo mmepangana, basi udhuru wako wakati mwingine ukiutoa usiku ukiwa ni wa urongo, huwa kuna namna fulani ya staha, kile kiza pia cha kustiri. Hawa wakapanga kwamba sisi kurudi kwa baba turudini usiku. Aya zatuambia wajau abahum ishaan yabkuna, walikuja usiku wakati wa ishai, kisha walirudi wakiwa wanalia, kilio cha urongo, kilio ambacho wanazuoni wameelezea wakisema kwa aya hii kwamba walimjilia babao wakilia ni dalili ya kwamba si kila anayelia huwa ni mkweli. Mtu anaweza kulia na akawa ni mrongo. Bwana mmoja asema wakati huo, asema ilikuwa kichwa kinaelezewa, alikuwa yeye ameiba pembe za ndovu. Mambo ya zamani hayo. Sema ameiba pembe za ndovu, ataka kuvuka nazo aje nazo mjini aziuze. Lakini namna kulivyo na maaskari, hakuna njia yeye kupita na zile pembe. Basi akakodisha wanawake, Akawalipa, akamwambia nyinyi kazi yenu lieni tu. Yeye akalala chini katika gari, kisha akajifunika shuka nyeupe sanda. Nyinyi lieni kwamba huyu ni maiti, ili kusudi gari isichunguzwe. Yule bwana asema wale wanawake walilia mpaka nikawa pale kwenye shuka nyeupe najiuliza, mimi nakufa kweli? Maanake wanavyolia ni kana kwamba yeye amekufa ukweli, wanavyolia kwa dhati. Onyesha kwamba si kila kilio huwa ni kilio cha ukweli. Ndio ni mzazi, ni jukumu lake awe makini sana mtoto anaporudi nyumbani na kilio kutaja mwalimu. Makini sana, kwa sababu ulimwengu wa sasa mahala ulipofikia ni kwamba watoto wetu wakati mwingine tuwakosesha ilmu sisi wenyewe. Mtoto ameenda shule, amefanya kosa la kustahiki kuchapwa, ameenda madrasa, amefanya kosa la kustahiki kuchapwa, kuna jambo amelifanya mtaani, mzazi wa mtaani amemuona na jambo hili astahiki mtoto achapwe. Yule mtoto atarudi nyumbani na kilio na machozi, na mzazi wake bila ya kutumia busara za uzazi atoke aende akafanye mtoto wake siku nyingine akifikwa na jambo, watu wamwangalia tu wasema shauri yake. Tulijaribu kuingilia ili huyu mtoto awe mtoto mzuri, lakini mzazi wake alituonesha kwamba huyu mtoto ni wangu mimi peke yangu, kwa ajili hiyo tumwacheni, tumwangalieni, mwisho wa siku ataenda wapi? Imekuwa leo mtoto ni mkweli hata kumliko mwalimu. Mtoto akirudi nyumbani atakachokisema yule mwalimu amefanya kadha na kadha, basi mzazi hutoka nyumbani mbio akaenda mpaka shule, madrasa, akaenda kwa jirani kwenda kumkorofisha kwa sababu mwanangu amesema. Kilichomfanya ende mbio ni yale machozi, na ilhali chozi laweza kuwa la ukweli na laweza kuwa la urongo. Na ndio wale makadhi wanahimizwa sana wawe makini. Wewe ukiwa kadhi kuwa makini sana, usihadaike, usiwe mwepesi wa kutoa hukumu kabla ya kuhakikisha. Yule bwana mmoja amekuja kumshtaki mwenzake kwa kadhi, amwambia kadhi, huyu mimi na yeye tulikopeshana pesa, aliniomba nimkopeshe, nikamkopesha tukiwa chini ya mti fulani. Leo nimemfuata namwambia anilipe pesa zangu, aniruka, asema wewe pesa zipi unazozungumzia? Umenikopesha lini wewe? Wewe ni conman wewe, wataka kunidhulumu. Sasa nimemleta kwako ili utuhukumie. Kadhi akamuuliza yule bwana aliyeshtakiwa, wewe ni kweli ulikopeshwa pesa na huyu? Amwambia huyu hajanikopesha pesa mimi. Mimi hata nashangaa azungumzia mambo, wewe umenikopesha lini wewe? Kadhi akamgeukia yule bwana akamuuliza, wewe wasema umemkopesha huyu, una ushahidi? Yule bwana akasema, wallahi mimi sina ushahidi, shahidi yangu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana akamwambia, sasa tutaweza vipi kumuuliza Mwenyezi Mungu? Tupe ushahidi mwanadamu. Asema basi mimi sina ushahidi, lakini ule mti tuliopeana ni shahidi kwamba mimi nilimpa. Ule kadhi akamwambia, basi nenda kwenye huo mti, waambie huo mti twende ukanitolee ushahidi. Mti si ndio shahidi yako bwana? Sasa mti nitakuja nao vipi? Kadhi, toka toka toka. Bwana akatoka, lakini ajiuliza, mimi nitaweza vipi kuleta mti uje nitolee ushahidi? Kukaingia watu wengine na mashtaka na wao kushtakiana, kadhi akasikiza. Kukaingia grupu nyingine, kadhi akasikiza. Yule wa kwanza alioshtakiwa yuko hapo, mashtaka yale ya grupu nyingine yamemchanganya, mashtaka ya grupu hii nyingine nao yamemchanganya. Kadhi akamgeukia ghafla, akamuuliza, waonaje yule atakuwa kwenye ule mti ashafika? Yule akanyamaza, akamwambia bado bado hajafika, uko mbali ule mti, bado hajafika. Ina maana amemkopeshwa kweli ama kukopeshwa? Amekopeshwa. Maanake yuwajua ule mti uko masafa kiasi gani. Aulizwa, unaje? Ashafika? Asema sasa pengine bado kidogo, maana uko mbali ule mti. Kadhi akamwambia, lipa deni la watu, wewe ulikopeshwa wewe.
Ndivyo inavyokuwa, mpaka uwe makini namna hii, utumie mbinu katika kutafuta ile haki, sababu kuna watu wanajua kujieleza, wanajua kulia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, innakum takhtasimuna alayya, nyinyi mwaja kuleta mashtaka kwangu. Mtume asema walaalla ba'dukum an yakuna alhana lihujjatihi, na huenda baadhi yenu wanajua zaidi kutoa hoja kuliko wengine. Mtume asema basi yoyote nitakayempatia haki, kumbe si haki yake, ni haki ya ndugu yake, lakini ameeleza sana mpaka nikaona huyu ndo mkweli, kumbe sio mkweli, ajue kwamba namkatia kipande cha moto. Yule ambaye anakimbilia kwa kadhi, kama leo akakimbilia mawakili, akakimbilia manini, katafuta wale mawakili wale mahodari kweli kweli, na ilhali yajua yeye ndio mwenye makosa. Mtume asema ajue ile haki akipewa yeye amepewa kipande cha moto. Sasa kadhi pia ni mpaka awe makini, asidanganyike na machozi. Yule bwana mmoja Shuraih al-Qadhi, na Shuraih ni katika makadhi ambao walikuwa makadhi wakubwa. Ni bwana alislimu huyu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume alipomtuma Saidina Ali Yemen kwenda kule, katika watu waliosilimu wakati huo ni huu Shuraih. Kila akipanga kwenda Madina kumuona Mtume kutokea sababu hii sababu hii, mpaka baada ya miaka 5 wakati amefunga safari enda kumuona Mtume, njiani akapata habari Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafariki. Kwa hiyo atakuwa ni katika kibaru at-tabi'in, kwa sababu alimuona, hakumuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini alimuamini Mtume, Mtume akiwa hai. Huyo alikuwa kadhi na aliishi umri mrefu. Takriban huyu bwana alikuwa kadhi kwa miaka zaidi ya 90, miaka zaidi ya 80. Yeye ni kadhi. Akiacha ukadhi alikaa mwaka mmoja tayari akafariki. Saidina Ali ni katika watu ambao alimsifu Shuraih kwenye ukadhi wake, asema hakuna kadhi mzuri kama Shuraih. Shuraih al-Qadhi siku moja amejiliwa na mwanamke, yule mwanamke yueleza mashtaka yake huku yualia machozi. Shuraih ikawa yamsikiza, amwambia zungumza. Mwanamke alia paka ashindwa kuzungumza. Wale walioko pale baadhi wakamhurumia, wakamwambia Shuraih, mwangalie mwanamke paka yualia. Shuraih akamwambia hata ndugu zake Yusuf pia walipomjilia baba yao usiku walikuja wakiwa walia. Hapa hatutaki kilio, tunataka ukweli na usawa uko wapi? Si kilio kitakachofanya upewe haki wewe. Lia mpaka umalize, kama haki si yako utapewa vipi na sio yako? Shuraih asema hata ndugu zake Yusuf jau abahum ishaan yabkun, walikuja na kilio. Kwa hiyo kilio sio dalili ya kwamba mtu siku zote ni mkweli, bali mtu aweza akalia na yeye ndiyo mrongo, bali mrongo hukimbilia zaidi hicho kilio ili kusudi kimtetee aonekaniwe yeye ndio mkweli. Walipokuja hawa kwa baba yao na vilio, wakaanza kumwambia baba yao, inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhibu, sisi tulikuwa tukicheza machezo yetu, kufukuzana, kuruka, Yusuf tukamwacha angalie mizigo, akaliwa na mbwa mwitu. Wameitoa kule, baba aliposema asijakaliwa na mbwa mwitu, akamwambia akaliwa na mbwa mwitu. Wama anta bimu'minin lana, ingawaja baba wewe hutuamini, walau kunna sadiqina, hata kama sisi tuongea ukweli twajua wewe huwezi kutuamini. Haya wanayasema, na ilhali ukiwaangalia katika nyuso zao wana kila alama ya kwamba hawa vijana ni warongo, kila alama. Na haya yote bado yanarudi kwamba mtu ambaye moyo wake ni wa chuki anaweza kuamua hata kulia, anaweza kuamua hata kusema urongo kwa sababu tu wewe iwe amekuhasiri. Wewe angalia wale kina mama ambao mabarobaro wao wameoa na wameoa wake ambao wao hawakuwataka wake wale. Mtoto wake alipotaka kuoa, alipomwambia mama, mimi namtaka mke kadhaa, mama hakupendezwa na yule mke, lakini kijana mwenyewe tayari ashapenda, mke ni huyo, mke ni huyo, mpaka akamuoa. Angalia jinsi gani baadhi ya kina mama Huwafanyia vitimbi wale wake ili kusudi waondoke ndani ya majumba. Baadhi ya kina mama hufikia mpaka kulia, ulipoondoka leo huyu alinifanya hivi, alininyima kula, wakatokwa na machozi kabisa, na filhali wao ni warongo, lakini wakatumia kile kilio ili kuwaathiri watoto wao, wawaache wake wa halali waliowaoa. Ndivyo inavyokuwa. Kilio kinaweza kuwa cha ukweli na kinaweza kuwa cha urongo. Kitu muhimu ni mtu kwanza apime ni kitu gani ninachotaka kuamua kupitia kilio hichi ambacho hapa nakiona. Baba walipomueleza yote haya, wakaona ni lazima tutoe na dalili kwamba Yusuf kweli ameliwa na mbwa mwitu. Qur'ani yatuambia wajau ala qamisihi bidamin kadhib, wakatoa kanzu yake huku imepakwa damu damu za urongo. Baba akiangalia ile kanzu, wamwambia angalia kanzu imejaa damu. Baba akashtuka akamwambia huyu mbwa mwitu wallahi alikuwa mbwa mwitu mwenye sikitiko, alikuwa mbwa mwitu mwenye huruma sana. Yaani kabla ya kumla Yusuf kwanza alimwambia vua kanzu, kisha ndo akamla. Maanake kanzu hata haikuraruka, kanzu hata haikuchanika. Mbwa mwitu huyu alikuwa mbwa mwitu hodari sana, anaweza kumvua mtu kanzu kwanza, kisha alafu ndo akarudi akafanya nini, akamla. Wakashtuka, mbona hatukushtuka jambo hili mapema tukaikatakata hii kanzu? Lakini bado akashikilia. Aliona mbwa mwitu, sisi wenyewe pia twashangaa, mbona kanzu yake haiko katika katika. Maajabu haya. Wakajifanya na wao pia wastaajabu kwa kitendo kile, ilhali wanajua kwamba wao ni warongo. Nabii Allah Yaqub alayhi salam hapo ndio akawaambia, bal sawwalat lakum anfusukum amra, haya mambo ni nafsi zenu ndiyo yaliyowafanya muyafanye. Hakuna mbwa mwitu aliyemla Yusuf. Hizi ni zile chuki zenu mulizokuwa nazo ndizo zilizowafikisha hapa kumfanyia ndugu yenu tu muliotokana na baba mmoja. Lakini Nabii Allah Yaqub akawaambia fasabrun jamil, mimi nitasubiri subra nzuri. Akaiita Nabii Allah Yaqub fasabrun jamil. Katika mambo ambayo ummati Muhammad Mwenyezi Mungu ametujalia nayo, hayakujaliwa katika zama zilizopita, ni neno la inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hili neno tumejaliwa nalo sisi, tukapewa sisi, neno ambalo lathibitisha wakati unapolisema kwamba wewe una subra nzuri katika ule msiba uliokupata. Na Nabii Allah Yaqub lau angelikuwa yualijua neno hili, angelisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kwa kuwa neno hili lilikuwa bado halijawahipo kutamkwa, basi ndio akasema fasabrun jamil, ambayo yaashiria kwenye hiyo hiyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna subra ndugu zangu yaitwa subra nzuri, kama ambavyo kuna subra sio subra nzuri. Kuna watu dhahiri yao huona wana subra, lakini kihakika hawana subra. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha mfano. Alipopita kwenye kaburi, kukawa kuna ule mama yualia yualia akipiga kelele, mtoto wake amekufa. Mwanangu, umeniachia nani sasa? Mimi nitapata tabu. Yuasema kweli kweli na kuomboleza. Mtume akamwambia yule mama, kuwa na subra. Yule mama akamgeukia Mtume bila kujua kwamba huyu ni Muhammad, huyu ni Mtume. Akamwambia, vile haukukupata wewe umsiba ndo wanaambia hivyo, ungelikuwa umekupata wewe ndo ungelijua uchungu wake. Mtume akapita akaenda zake. Baadaye yule mama akaambiwa, wewe wajua umemjibu nani? Ah, sijui. Wewe umemjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mama akamkimbilia Mtume, mbio Rasulullah, basi pole, nitasubiri. Mtume akamwambia, inna sabra inda sadamati alula, subra ni pale mwanzo jambo likikugonga pop, pale ndo useme mimi nafanya subra, useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya kulalamika na kusikitika na kulia na kupiga kelele na kuzungumza maneno yasiyofaa, kisha baadaye haya, lakini nasubiri. Hapo hakuna kitu chochote, hiyo ni urongo, hakuna subra hapo.
Nabii Allah Yaqub alayhi salam alipopatiwa habari tu kwamba mtoto wako ameliwa na mbwa mwitu, kanzu hii hapa, akamwambia wanawe, haya mambo mmeyapanga nyinyi wenyewe, fasabrun jamil. Hakuanza kulalamika kwanza, moja kwa moja alimuelekea Mwenyezi Mungu akasema, mimi nitasubiri subra nzuri. Sabrun jamil, ndugu zangu, ni pale wakati unapopatwa na jambo ukamshtakia Mungu tu. Unajua kuna lugha mbili. Kuna kumshitakia Mungu na kumshitaki Mungu. Lugha mbili tofauti hizi. Kuna kumshitakia Mwenyezi Mungu na kuna kumshitaki Mwenyezi Mungu. Kumshtakia Mwenyezi Mungu ni kwamba msiba ulionipata mimi namwambia Mungu tu, ndio kumshtakia Mwenyezi Mungu. Mimi silalamiki na kiumbe, mimi sibabaiki, mimi sisongonyeki, ndio kumshtakia Mwenyezi Mungu. Mimi ni mimi na Mwenyezi Mungu tu. Kumshitaki Mungu ni kile kitendo cha kwamba yaliyokupata kwanza wakimbilia kwa watu kwenda kulalamika, angalia bana, angalia yalionitokea, angalia yalionipata, hey, useme kisha baadaye, lakini namwachia Mungu, namwachia Mungu. Baada ya kuwa kwanza ushamshitaki Mungu kwa viumbe vyake kwamba Mungu amekufanyia 1 2 3 4, ile unapomueleza mja huwa wewe wamshitaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ule mja, na ule mja hawezi kufanya kitu chochote. Linapokupata jambo, wa kwanza kumuelekea ni Allahu Jalla Jalaluhu, muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Nabii Allah Yaqub alivyofanya. Sabrun jamil ni pale unaporidhika. Sabrun jamil ni pale unapoacha kubabaika. Na haya hayamaanishi kwamba wewe hukuumia, umeumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume, fasbir sabran jamila. Kuna subra ambayo ni subra mzuri, fasbir sabran jamila. Nabii Allah Yaqub alayhi salam akawa yuaishi katika hali ya kuwa na imani kwamba mwanangu yuko, lakini hajui ni wapi atamtoa. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjaalia Nabii Allah Yusuf kule ndani ya kisima, akamjaalia ikawa kuna dua Nabii Allah Yusuf yuiomba, ambazo dua hizo baadhi huwa tuziomba misikitini. Nabii Allah Yusuf akaiomba dua ile mpaka malaika ikawa wasikia, ikawa mambo ya Mwenyezi Mungu, dua maarufu na sauti pia ni ya Yusuf, lakini hatujui ni wapi sauti hii inapotokea, kwa sababu ilikuwa yuko ndani ya kile kisima. Ndugu zake Yusuf hawakutosheka kwamba wamemtupa kisimani, walikuwa kila wakati wakichunguza asije Yusuf akaonekana, kusije kenda watu kuchota maji pale wakampata. Ilipotokea watu ambao wanaelekea kwenye kile kisima, kitu cha kwanza walichokifanya walifikiria kumuuza ndugu yao awe mtumwa kabisa. Na haya tumeyazungumza jana, tukasema hivi ndivyo ambavyo mtu mwenye chuki anaweza kukufanyia. Moyo ukiwa na chuki, wallahi mtu huyo wewe muombe Mwenyezi Mungu akusalimishe naye. Na ndio yule shairi alituambia maneno mazuri. Yule shairi atuambia hakuna kitu kikubwa kama salamu. Bwana mmoja atunga mashairi asema, lamma afautu walam ahqid ala ahadin arahtu nafsi min hammi aladawat. Mimi nilipoamua kusamehe nikaondosha chuki, sina chuki na mtu yoyote. Arahtu nafsi min hammi aladawati, nafsi yangu ilibakia haina tena hamu. Mimi najua sina adui kwa sababu mimi mwenyewe sina chuki na mtu yoyote. Anasema inni uhayyi aduwi inda ru'yatihi, mimi nikimwona adui yangu humwamkia, salamu alaikum, vipi hali, nikamuuliza na hali, tukazungumza, na fil hali ni adui yangu. Anasema nafanya hivyo liadfa'a sharra anni bitahiyati, lengo langu niondoshe shari zake kwa hizi salamu. Kama alikuwa ataka kunidhuru asiweze tena, kwa sababu mmemsalimia assalamu alaikum, ni amani hiyo, basi ule uadui wake utaondoka kwa sababu mimi nimemwamkia. Wakati mwingine usipomwamkia mtu ndio pale ujiambia, unaona, ukamzidishia zile chuki zake ambazo alikuwa nazo. We mwamkue tu, mpe salamu tu. Anasema wa udhhiru albishra lilinsani abghudhuhu, na mtu ninayemchukia nikikutana naye pia anatabasamu, na ilhali moyoni mwangu mimi sina mapenzi na mtu yule.
Lakini nikikutana naye natabasamu naye, nacheka naye, kaan qad mala qalbi mawaddati, kana kwamba moyo wangu ameujaza mapenzi kweli kweli, namna ambavyo nina furaha natabasamu naye. Anasema annasu daun, watu ni wagonjwa. Dawau nnasi qurbuhumu, ukitaka kuwatibu keti karibu nao. Wa fil jafai lahum qat'ul ukhuwati, ukiketi mbali na watu ndio ule undugu wa umaliza we mwenyewe. Kila wakati wajitenga, kila wakati uko kando, hauonekani ukizungumza na mtu, hauonekani ukikaa pamoja na watu, wewe huna wakati wa kuzungumza na wenzako, kila wakati wewe ni mtu wa kivyako vyako tu. Ndio ule uadui huwa wauzidisha wewe mwenyewe, waujenga ule uadui. Sasa mtu ambaye ana chuki salimie, mtu ambaye ana chuki zungumza naye, mfurahikie, ili kusudi uupunguze ule moto wa chuki katika moyo wake. Hawa ndugu zake Nabii Allah Yusuf wamemtupa, kisha hawakutosheka, wakaamua na kumuuza awe mtumwa kabisa. Qur'ani yatuambia washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, wakamuuza kwa vijipesa vidogo, manake walikuwa hawana haja naye, hawamtaki kabisa hata kumuona ndugu yao. Nabii Allah Yusuf alayhi salam, kudra za Mwenyezi Mungu zikajalia kwamba ametupwa ndani ya kisima, lakini kupite wenye kupita wamtoe wamnunue, kisha waende naye kule kwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokujalia Yusuf akakuwa. Ndugu zangu Waislamu, hapa tutafunga darsa yetu, lakini kuna jambo tukumbushane. Ndugu zangu, lazima tujue kwamba kitu chochote ili kiwe kikubwa na ili kiwe kitukufu ni lazima kwanza kipitie shida, lazima kwanza kipitie mitihani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwanza afikie daraja ya utume, achaguliwe na Mwenyezi Mungu. Huku nyuma ilikuwa sio tandika ulale, ilikuwa kwanza lazima apitie mitihani. Ndio utaona mtume alimwagiwa matumbo ya wanyama waliochinjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alifukuzwa mjini, mtume alipigwa na mawe. Ile ni maandalizi ya kwamba mbeleni mtu ajawe mkubwa. Nabii Allah Yusuf alayhi salam ametupwa ndani ya kisima, lakini sio kuwa Mungu yuampendelea mabaya. Yale ni maandalizi ya kwamba Nabii Yusuf baadaye ajawe mtu mkubwa. Wanasema hata dhahabu ili iwe nzuri na iwe ya kuvutia kama vile tunavyoiona, huwa ni lazima kwanza itiwe kwenye moto, ichomwe, ipigwe, ibondwe bondwe, kisha baadaye ukienda ukiangalia namna hii wewe mwenyewe wasema oh, mashallah, lakini kwanza imepitia tabu. Mfano huo anasema ndio mfano wa mtu kutafuta ilmu. Hauwezi kuipata ilmu kwa tandika ulale. Hauwezi kuipata elimu huku wasoma ukiwa wapepewa. Yule bwana mmoja alimchukua mtoto wake akampeleka madrasa, kisha akamchukua na mfanyikazi, akamwambia ustadh madrasa, akikosea mtoto wangu mchape huyo mfanyikazi, mtoto wake asiguswe. Kusoma ni mwanangu, lakini akikosea kikoto chenda kwa nani? Kwa mfanyikazi. Ikawa sasa yule mfanyikazi huwa ndio ambaye yuko macho zaidi kuliko yule mtoto. Baada ya muda anayejua kusoma kuandika ni yule mfanyikazi, yule mtoto bado hajui kitu chochote. Sababu huyu mfanyikazi kikoto kikimuingia huwa akiangalia amekosea wapi huyu. Wakiondoka huwa akimhimiza usikosee hapa, usikosee hapa, sababu ajua nitateremshiwa kikoto mimi. Ona hapa, soma hivi, soma hivi. Basi kawi washika yeye, washika yeye, washika yeye. Baadaye yeye ndo ambaye amekuwa mjuzi zaidi. Hauwezi kuwa mtu mkubwa kabla hujapitia mitihani. Jiangalie hapo ulipo hivi sasa. Kuna watu ambao wakupiga vita kwa kila upande. Ukiwa wewe ni imamu msikitini, kuna watu ambao raha yao wewe ufute kazi tu, uondoshe msikitini. Ukiwa wewe ni mtu uko ofisini, kuna watu ambao raha yao wewe uondoshwe pale katika ofisi, hawasikii raha wakikuona ofisini. Ukiwa serikalini, kuna watu ambao wanataka wewe ukose kile cheo chako cha kiserikali, hawakuonei raha ukiwa pale. Basi ndivyo hali inavyokwenda. Ukiona kila mitihani ikiwa mingi, misukosuko ikikithiri, basi jua ni maandalizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukuandaa, baadaye wewe utakuja kuwa mtu mkubwa insha Allah Ta'ala.
Katika kusoma ukiona mambo yanazidi kuwa magumu, basi jua Mwenyezi Mungu yukuandaa wewe, kesho utakuja kuwa mtu mwenye kukodolewa macho na kila mtu atamani yeye awe ni wewe. Basi wakati wowote ukiona mambo yamekuwa magumu, wewe zidisha subra na ujue kwamba mwisho wa magumu ni mepesi. Mwenyezi Mungu ametuambia fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Kila baada ya zito utakuja jepesi insha Allah taala. Mpaka hapa tutakoma, kesho tutaendelea na aya hizi za suratu Yusuf. Basi Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.